Kazi inafanyika kila kona. Sometimes as a people maybe we get frustrated because you feel like it should be faster, but we are trying the best we can and we continue to work. Na by the time hii term inamalizika, mimi naamini ni kazi itaongea. Hapa Nakuru ni mahali pa two term. Ama ni mimi ninasema? Ni kweli? Iko hivyo. Sinione hapa. Harambee! Harambee! We don't just say it as a slogan, Your Excellency the President. We say two-term because of the work that you're doing. You have been in office for 3 years and you have done more for Nakuru than we have seen many, many years. So sisi kama Nakuru County tunasema tuna support William Ruto term mbili. Si ndio hiyo? Afanye yake 10 bila. Watu wa Nakuru hawana maneno. Si ndio? Am I right? Nyinyi ni watu mnaamini, mnaona ile kazi the president anafanya. Si ndio hiyo? Kwa sababu mwenye macho, mwenye macho. Sasa His Excellency the President pia atatuambia ile maneno ya ile barabara yenye imetusumbua sana kama Nakuru County. Na hiyo ni ile Rironi Mau Summit. Si ndio hivyo? So the president will come and give us more details, but it's in the pipeline and I am so excited that it will be starting higher hapa shortly. On top of that, Itare Dam, najua tumeiongea sana. Your Excellency, forgive us for always mentioning it, but it is because Nakuru is a water scarce county. Na hiyo Itare Dam itatusaidia sana. As a county, we have also put a lot of money into water. Tumejaribu sana in every corner of this county, but it is still not enough. So ukitutatulia hiyo maneno ya Itare Dam, we shall be forever grateful. Na pia, Your Excellency, hii airport hapa Lanet, tungetaka ukiweza utumalizie hiyo airport so that it can help open up our county and also make travel easier so that we are a real city, Your Excellency. So on the roads, I have said, Your Excellency, you will just help us where you can. So sisi tuseme asanti, asanti sana, even for being with us.
Hey! Pull DJ, pull DJ, pull DJ, pull DJ, DJ, DJ.
Mazuri.
Hey!
Weka makofi yako twende.
Twende!
Karibu Nakuru mheshimiwa. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho. Weka makofi yako. Nyoneire ihingo ciaku na gĩkeno. Haleluya. Nĩũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai.
Tuko na CS wetu hapa, Lee Kinyanjui. Nakuru County Harambee! Everyone here present, na all the people from every corner ya Nakuru County. Akuje hapa leo atuambie vision yake yenye ako nayo for Kenya in general. Your Excellency, we also thank you as a county of Nakuru because as umeendelea kufanya kazi nationally na hapa Nakuru County. Now the reason I say that with such confidence, najua nyinyi from every constituency, from every corner, stima, kuna choo, kuna security, kuna cold rooms, kuna ICT rooms yenye vijana wa Rongai, kuna affordable housing coming hapa Soilo, kuna markets huko Rongai na huko South, the stadium that has stalled for 13 years. Sasa itafanyiwa kazi na kazi imeanza pale.
Mimi nataka niseme namshukuru Mungu sana kwa kunipatia nafasi nifike Nakuru siku ya leo. Na mimi sitachoka kuwaambia watu wa Nakuru, asante sana kwa kura zenu na asante sana kwa maombi na usaidizi wenu na sapoti na ile kazi tunafanya kwa pamoja.
Nataka niwashukuru zaidi za kuishi pamoja kwa amani. Nakuru jameni, si tunaishi pamoja kama ndugu wa taifa moja. Mimi nawahakikishia watu wa Nakuru na nawaomba tafadhali msikubali tugawanywe kwa misingi ya kabila ama fika ama hata
Kazi inafanyika kila kona. Sometimes as a people, maybe we get frustrated because you feel like it should be faster, but we are trying the best we can and we continue to work. Na by the time hii term inamalizika, mimi naamini ni kazi itaongea. Hapa Nakuru ni mahali pa two term. Ama ni mimi ninasema? Ni kweli? Iko hivyo. Sinione hapa. Harambee! Harambee! We don't just say it as a slogan, Your Excellency the President. We say two-term because of the work that you're doing. You have been in office for 3 years and you have done more for Nakuru than we have seen many, many years. So sisi kama Nakuru County tunasema tuna support William Ruto term mbili. Si ndio hiyo? Afanye yake 10 bila. Watu wa Nakuru hawana maneno. Si ndio? Am I right? Nyinyi ni watu mnaamini, mnaona ile kazi the president anafanya. Si ndio hiyo? Kwa sababu mwenye macho, mwenye macho. Sasa His Excellency the President pia atatuambia ile maneno ya ile barabara yenye imetusumbua sana kama Nakuru County. Na hiyo ni ile Rironi Mau Summit. Si ndio hivyo? So the president will come and give us more details, but it's in the pipeline and I am so excited that it will be starting higher hapa shortly. On top of that, Itare Dam, najua tumeiongea sana. Your Excellency, forgive us for always mentioning it, but it is because Nakuru is a water scarce county. Na hiyo Itare Dam itatusaidia sana. As a county, we have also put a lot of money into water. Tumejaribu sana in every corner of this county, but it is still not enough. So ukitutatulia hiyo maneno ya Itare Dam, we shall be forever grateful. Na pia, Your Excellency, hii airport hapa Lanet, tungetaka ukiweza utumalizie hiyo airport so that it can help open up our county and also make travel easier so that we are a real city, Your Excellency. So on the roads, I have said, Your Excellency, you will just help us where you can. So sisi tuseme asanti, asanti sana, even for being with us for those many days, because it's quite a big chunk of days for a president who is running the country.
mimi ninajua tulikubaliana tujenge airport hapa Nakuru, si ndio? Hapa Lanet. So ni airport ambayo tutagawana wanajeshi pamoja na sisi. So tutatengeneza upande moja terminal ya wanajeshi, upande ingine terminal ya wananchi hapa Lanet. Na hiyo Lanet ilikuwa imekwama kidogo, lakini tumetafuta pesa sasa. Februari mimi nakuja hapa kufungua, nyinyi mtakuwa mnaruka na ndege mkipata matatizo. Tumekubaliana vile Susan amesema, Nakuru hii inajulikana kama vile Kenya inajulikana kwa michezo. So Afraha Stadium mlifanya bidii mkatengeneza, lakini imekwama kidogo na style si mzuri sana. Sawa? Sasa hiyo Nakuru Afraha Stadium. Sawa sawa. Hiyo Afraha Stadium nimetoa shilingi milioni 500 tuweze kukamilisha hiyo Afraha Stadium. Ikae chonjo, ikae international standard. Si ndio? Na ule anasema swimming, utaambia Susan Atafu atapanga hiyo mambo ya swimming pale. Sasa kama tunaweza kujenga stadium mzima swimming kitu kidogo pond hapo inaweza kutushinda kweli? Sawa sawa. So tutafanya hivyo. Na vile vile kwa sababu ya heshima ya ule mrembo anaitwa Kipyegon Faith. Si huyo mrembo amejaribu sana. Sasa nikasema itengenezwe ile stadium ya Olenguruone na iitwe jina yake. Na pia pale tumetoa milioni 400 kutengeneza hiyo stadium. Ilikuwa imekwama karibu miaka 10 sijui na ngapi. So tutengeneze hiyo. Alafu kuna zile sports academies zingine tutaongea na hawa waheshimiwa, tutajua tutapanga wapi na wapi na wapi ndio Nakuru iweze kuinuka. Tumekubaliana jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze tuko na Mahali ya kiwanda kubwa sana hapa Naivasha. Mliniona miezi miwili iliyopita nilikuwa Vipingo kule Kilifi, na mulisikia siku hiyo tukiwa na watu wa Afrexim Bank nilikitangaza ya kwamba tukimaliza Vipingo tunaenda Dongo Kundu, tukimaliza Dongo Kundu tunakuja Naivasha. Hii kiwanda kubwa ya Naivasha sasa tumekubaliana na watu wa Afrexim watupatie pesa ya kutengeneza horizontal infrastructure karibu shilingi bilioni 20 ya kutengeneza mabarabara na godowns na nini na nini na nini, ndio biashara kubwa ianze hapa Naivasha kwa hiyo special economic zone. Na nimemwambia ndugu yangu Lee aanze kupanga watu ambao watakuja kufanya kazi hapo. Tayari ameniambia kampuni ya kutengeneza tiles moja kubwa wako tayari, kampuni zingine ziko tayari, kwa sababu hii Naivasha hii hapa Nakuru ndio tunataka kutengeneza industrial city the same way I told you. Mimi niliwaambia kazi ya kwanza tulikuwa na ekari 1,000 pale. Mimi nimeweka pesa shilingi bilioni 8, tumenunua ekari zingine 5,000 kwa sababu tunataka hiyo Naivasha iwe ni mahali katikati ya Kenya. Tunaweka leather city, mahali ya kutengeneza leather products, na tunatengeneza ecosystem ya industry iwe industrial city, na watu wa kwanza watakaofaidika na hiyo program kwa mambo ya ajira ni watu wa Nakuru County. Tumekubaliana Nakuru County? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani?
Hey! Pull DJ, pull DJ, pull DJ, pull DJ, DJ, DJ. Now, hey!
Weka makofi yako twende.
Twende!
Karibu Nakuru mheshimiwa. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho. Weka makofi yako. Ndoneire ihingo ciaku na gĩkeno.